Gentlemen, we back again on air, na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christ Boy underscore TZ, na moja story kubwa ambayo mi binafsi na kusogeza wena kutokea Pabongo Media One is all about ujio wa ngoma mpya au mashine mpya ya mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla. Bana, kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, barani Afrika na duniani kote. Bana, very soon mtu mzima Alikiba huenda akarelease mashine nyingine mpya, na bila shaka ni moja ngoma kali ambayo naamini siku itakapotoka official itafanya maajabu makubwa, na hii ni ngoma tu ambayo mtu mzima Alikiba ataenda kuiachia very soon baada ya ngoma ya Infidel ambayo ilitoka wiki mbili zilizopita kufanya poa sana kwenye zile digital platform mbalimbali za kuhusia muziki duniani, nikimaanisha kule Boomplay, Audiomack, Apple Music, Mkito, Mdundo, Shaza, Tido na mitandao mingineyo. Na bila kupoteza muda, mi binafsi nimekinyaka moja kionjo cha mtu mzima Alikiba ambacho very soon inasemekana ataenda kuiachia ngoma hii. Sikiliza kwa makini ngoma hii, bila shaka ni moja ngoma kali sana, kisha nitarudi.
Nasubiri wewe, tena subiri, nasubiri kwa msoma ali jendani mabasari omali na somari hodari hodari na ukifata mali ufate tani hodari ana mani wasani sani hata dunia yongwe tena pia ona ona jua pendo moja tu takupenda mpaka mwisho. Ramadhani Karim, Ramadhani Karim, stay safe. Stop your level up, getting up, get it down up. I believe I can fly. Sing, sing, and I come here, it, and get it, get it, total it, I speed it, oh, I can believe. Believe on my chest, I'm chasing your love, chasing your love. Yeah. See your love, see your smile, see your love, your so many things I believe I can.
Bana, kama ulivyosikiliza, hiyo ni moja ya ngoma ambayo mtu mzima Alikiba inasemekana very soon itaenda kutoka official. Kama unakumbuka kupitia interview ambazo Alikiba amekuwa akifanya siku za hivi karibuni, ameweka wazi ya kwamba mwaka huu wa 2021 ni mwaka ambao wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania na East Africa kwa ujumla, barani Afrika na duniani kote, ni mwaka ambao wao binafsi watatembea vifua mbele, nikimaanisha watatembea wakiwa wanavimba, kwa sababu ni mwaka ambao mtu mzima Alikiba na ikawa wazi kwamba ngoma zake zitatoka back to back. Kama unakumbuka wiki kama mbili zilizopita alirelease ngoma ya Infidel, na kama nilivyokuambia ni moja ya ngoma ambayo kiukweli ilifanya makubwa, ikiwemo kufikisha views 1 million ndani ya masaa, ndani ya siku moja, lakini pia ikafanya maajabu mengi kule katika mtandao wa Apple Music mpaka kushika nafasi ya kwanza na kuzigaragaza ngoma nyingi za wasanii ambao wanapatikana hapa barani Afrika. Na bila shaka this time Alikiba huenda akarelease hiyo ngoma ambayo ni kionjo tu ambacho tumekinyaka kutokea hapa Bongo Media One. So kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba wakae mkao wa kula, kwa sababu vile soon huenda Alikiba atawasha moto.
Na kama unavyojua, kaeni mkao wa kula kwa sababu kuna ujio wa new album ya mtu mzima Alikiba ambayo ye binafsi alituahidia kwamba before mwezi wa sita hujafika ataiachia hiyo album. So na bila shaka huenda itakuwa ni album kali kwa sababu Alikiba ni msanii ambaye unaamini kabisa amekuwa akiachia ngoma ambazo zimekuwa ni hits, lakini pia ngoma zake zinapokuwa zikitoka zimekuwa zikifanya maajabu makubwa sana. So kwa wale mashabiki wa mtu mzima Alikiba, kaeni mkao wa kula kusubiria mikwaju mingi ambayo mtu mzima Alikiba ataenda kulilizi, na bila shaka ni pamoja na kionjo cha ngoma ambayo mi binafsi nimekuwekea wena kutokea Bongo Media 1. Lakini pia tukiachana na mtu mzima Alikiba, KingsMusicrecords kwa ujumla nao very soon wataenda kuwasha moto, nikimaanisha mtu mzima K2ga ataenda kulilizi ngoma zake very soon. Lakini pia tukimzungumzia msanii Tommyflavour Young King, naye pia very soon ataenda kuwasha moto. Lakini pia tukimzungumzia mtu mzima Abdukiba all the way kutokea pale KingsMusicrecords, naye pia very soon ataenda kuwasha moto. So mashabiki, kaeni mkao wa kula kusubiria ngoma kali kutokea pale kwenye record label ya Kings Music Records. Lakini pia kwa washabiki ambao tayari umesikiliza kionjo cha ngoma hii, we binafsi unazungumzia vipi ngoma hii kipindi ambapo itakapotoka, unaamini itafanya maajabu kiasi gani? Lakini pia kutokana na jinsi ambavyo umesikiliza kionjo cha ngoma hii, we binafsi una mtazamo gani juu ya kionjo cha ngoma hii ya mtu mzima Alikiba? Unazungumzia vipi? Unaamini ngoma itakuwa ni kali zaidi na itafanya makubwa ama vipi? Niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Lakini pia kama wewe ndo mara yako ya kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu ya Bongo Media 1, bana usisahau kubonyeza button iliyoandikwa neno subscribe chini ya video, lakini pia kugusa alama kengele itakayojitokeza. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata stori zote ambazo zinahusu burudani daily kutokea hapa Bongo Media 1. Kama nilivyokuambia before, jina langu naitwa Christboy_TZ. Bana, bye bye, see you next time.